Na ndugu Ismail Ali Ussi, viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 tarehe 8 mwezi wa 5 2025. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mimi niwahakikishie kwa niaba yenu, tulichokiangalia humu ndani muna mashine ya kisasa, mashine yenye ubora, yenye kuzingatia sifa ya kuweza kuwahudumikia wananchi wetu. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana madaktari wetu ambao wanafanya kazi katika kituo hiki. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Imani yangu madaktari ambao mnafanya kazi katika eneo hili, kazi yenu kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi wetu. Niwaombe sana, leo hii Mwenge wa Uhuru umefika hapa, ambao unaonyesha matumaini na upendo. Hakikisheni mnalinda upendo kwa wananchi wetu. Isiwe leo hii tunaenda kuzindua huduma hii ya x-ray pamoja na ultrasound ikawa ndiyo sababu ya kuweza kuwasimulia wananchi wetu. Imani yangu kazi mliopewa mmeaminiwa, na ndio maana serikali hii inaendelea kutoa huduma nzuri katika maeneo haya na kuboresha sekta ya afya kwa sababu ya imani yenu mlioonyesha, kwa sababu ya upendo wenu mnaoonyesha juu ya wananchi, lakini pia uzalendo wenu mnaoonyesha. Naamini ingekuwa kuna madaktari hapa ndio wanasababisha changamoto kwa wananchi wetu, wananchi hawa leo hii wasingefika. Maana kila mwananchi anajua mimi nikienda pale kuna dokta fulani, akiniona huyo atanichamba. Sasa kwa maana hiyo mimi najihakikishia kwamba madaktari unatoa huduma nzuri na zinawafurahisha wananchi wetu. Kwa kweli hongereni sana na tuwapigie makofi mengi sana madaktari wetu. Lakini nami niendelee kuambia ndugu wananchi, leo hii Mwenge wa Uhuru umefika hapa kuweza kuzindua huduma yetu hii, kuendelea kwa kutoa huduma kwa wananchi wetu. Niwaombe sana ndugu wananchi, tuje katika vituo vyetu hivi vya afya kwa lengo la kupata huduma ya matibabu. Tusije hapa kuweza kumjengea chuki daktari, tusije hapa kuja kumtengezea daktari malumbano na wananchi huko mitaani. Unakuja hapa kuja kwa kupata huduma ya afya ili uweze kuondoka. Usije hapa leo hii kwa wanamjibu majibu ya ovyo daktari. Kwa kweli hawa dada zetu madaktari na kaka zetu wanafanya kazi kubwa, na hii kazi ni ngumu sana, inahitaji uvumilivu, inahitaji uzalendo, lakini inahitaji hekima kubwa wakati unatoa huduma hii. Niwaombe sana ndugu wananchi, njooni liko hapa kwa lengo la kupata huduma na kurudi. Imani yangu mtapata huduma nzuri, kwa sababu Mwenge wa Uhuru leo hii umewaka, umeng'ara na umemeremeta katika eneo hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, nimetakiwa kuzindua kuruhusu huduma ndani ya jengo hili, lakini pia tumetakiwa kugawa bima za afya kwa ajili ya vijana wetu, lakini pia tumetakiwa kutoa vyandarua kwa ajili ya wananchi wetu kwenda kujikinga na swala zima la mapambano dhidi ya malaria. Kwa kweli mimi pamoja na vijana wenzangu au kimiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu, lakini pia tumejiridhisha mradi una ubora, una viwango na umezingatia sifa.